Innal hamdalillah, innal hamdalillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin, wa ala khairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Fala khafala fi qalbi salim wa fikrin mustaqim anna sharafa al-ilmu la yunkar wa ma warada bifadlihi la yuhsab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ma'ashara al-hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu wasikilizaji voice hii, leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu leo. Hapa mimi mbele yenu katika skrini yenu, katika voice ya kipaza sauti chenu, kwa wewe unaosikiliza kipaza sauti, kwa wewe unaonitazama, ni mimi Maalim Shafi, siku nyingine tena. Siku ya leo, siku ya Jumatatu. Siku ya leo natumai wote tupo salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwafikisha, katupendelea tena kwa siku nyingine tena. Natumai wote tupo salama. Kwa wale wagonjwa, kwa wale ndugu zao washatangulia mbele za haki, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa wale wagonjwa tunawaombea kheri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape shufaa katika maradhi yao, amin. Kwa wale waliotangulia mbele za haki, tuzidisheni kuwaombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kusalimika. Ndugu zangu, siku ya leo, siku ya Jumatatu, nimeona sio vyema nikanyamaza kimya. Nimeona siku ya leo sio vyema nikanyamaza kimya. Kwa hiyo nimeona kujitokeza tena nikiwa online hapa TikTok live. Kilichonileta tena leo kwa siku nyingine tena, nilishatolea ufafanuzi kuhusiana na eda. Eda ni nini? Nilishatoa ufafanuzi kutokana na eda, eda ni nini? Nikaijibu eda kilugha, lakini haikutosha, nikaielezea eda kisheria. Eda kilugha ni nini? Eda kisheria ni nini? Nadhani kipengele ambacho tushaweza kukielezea, ila kwa wale ambao hawakukisikia au kwa wale ambao hawakukielewa, hawakukifuatilia, hawakijui kabisa, basi nitakikumbushia. Tulisema kwamba eda kilugha ni kile kipimo au kiasi ambacho anakaa mwanamke kwa ajili ya kufedheheka kutokana na mume wake. Moja kwa moja kijibu hivyo imejitosheleza. Ni muda ambao anakaa mwanamke kwa ajili ya kufedheheka, majonzi, simanzi, mume wake amekusha ondoka katika ulimwengu wa dunia. Hiyo ndio eda kilugha. Lakini tukasema eda kisheria ni muda ambao mwanamke anakaa kwa ajili ya utwahara, utakatifu wa mimba yake, ajiangalie, je, ana mimba? Lakini tukasema pia kisheria eda ni ule muda ambao kwamba anakaa mwanamke kwa ajili ya ibada, ndugu yangu. Umeelewa? Kaamua tu mwenyewe akae kwa ajili ya ibada akakaa. Lakini tukasema tena eda kisheria ni ile ya kwanza ambayo ishapita, tuliosema kilugha, kitendo ambacho anakaa mwanamke kwa ajili ya huzuni, kuhuzunika kutokana na mwanaume wake ambaye ameshatangulia mbele za haki. Hiyo ndio ilikopo eda, ndugu yangu. Tukaielezea kwa upana kabisa. Lakini sasa wako baadhi ya watu, au naweza nikasema yuko baadhi ya mtu, maana nikisema baadhi ya watu katika komenti zangu sikuona mimi like hizo ambazo nimetoa majibu kwamba kuna watu hawajanielewa au ni vipi. Na natumai takriban watu kama 3000 hivi na point wameweza kuiangalia clip yangu. Lakini katika watu 3000 na point sikupata kuona malalamiko, sikupata kuona kwamba kuna mtu katuma voice ima kwa njia ya kipaza, ima kwa njia ya video kwa ajili ya kuniletea komenti yote kwamba hakuelewa chochote katika kilichoongeleka. Hicho kitu sikupata. Lakini nikaja nikasikia jana kwa ndugu yangu, siwezi kumtaja jina, alinielezea akaniambia, bwana, nimepokea taarifa hapa, kuna bwana mmoja ni ndugu yetu, ni kaka yetu pia, naye sitoweza kumtaja jina. Huyo alionipa taarifa sitomtaja jina, na huyo ambaye katoa hiyo taarifa pia sitomweka wazi kwa kumtaja jina, ila ni katika ndugu yetu, katika kaka zetu, ni mmoja katika kaka zetu. Na nikisema mmoja katika kaka zetu sikumaanisha kwamba ana elimu sana. Kipengele hicho kwanza tunamtoa. Sio kwamba ana elimu sana. Huyo ni kaka yetu kilika, ni kaka yetu kilika. Huyu bwana yeye katika ile swala la clip ya Eda hakuielewa Eda. Naweza nikasema hivyo. Hakuielewa Eda au sijui kama kaelewa vibaya. Na hii naweza nikasema ni likila tu ya elimu. Ni kwa uchache wa elimu tu, maskini ya Mungu. Yeye Eda kaelewa vibaya. Eda kaelewa vibaya kiasi kwamba akawa anatoa komenti za maneno Kusema kwamba hivi ile clip ya Maalim Shafi alipokuwa anaielezea eda ulisikia vizuri? Ni wewe bwana, wewe kaka yetu, anamwambia kaka yetu mwingine. Wote ni kaka zetu, lakini sitotaja majina yao. Narudia kusema sitotaja majina yao, nitawastiri kwa majina yao. Akamuuliza, hivi bwana, ile clip ulielewa vizuri? Mwenzake akamjibu, nimeielewa. Kwamba huyo alioulizwa maskini Mungu kasoma elimu anayo na akaielewa ile eda, umeelewa? Na hata ile clip yangu ambayo nimeweza kuituma kaiangalia kwa umakini zaidi, tena kairudia rudia muraja, akaelewa zaidi. Kwa hiyo kuhusu kumjibu jibu ule nilikupa kwa haraka sana pale kwa pale, wenyewe wanasema papo kwa papo. Akamjibu yeye, nimeielewa klipu ya Maalim Shafi vizuri katika swala la eda. Lakini ndugu yetu yule au kaka yetu yule akasema, ah, mimi sijaelewa bwana, mbona kachanganya? Kasema kwamba mwanamke anakaa eda miezi mitatu, lakini kumbe hakuelewa maskini kaka yetu, maskini ya Mungu. Hii ni kila tule elimu, chache wa elimu tu, maskini ya Mungu, hamna chochote. Kaka yetu, huo ni uchache wa elimu tu, elimu yako chache, tutakufundisha, tutakuelewesha kwa upana zaidi. Wewe ulivyoelewa eda umeelewa tofauti, ndugu yangu. Tuliposema kwamba miezi mitatu, umeelewa, hatukumaanisha kwamba hii miezi mitatu sasa ni upi ambaye kafiwa na mwanaume. Hatukumaanisha hivyo, ila tukajua tu wapo baadhi ya watu watatuma komenti, wako baadhi ya watu watakuja kuongea kwamba mbona hapa tujamuelewa Maalim Shafi kwa kusema kwamba mwanamke anakaa eda miezi mitatu, hii haipo sawa au hii hatujaielewa. Sasa kwa wale ambao hawakuelewa, na mimi nilitumai watanielewa, na kwa huyu bwana wetu ambaye yeye hakuelewa, sasa inabidi leo nimueleweshe, na ndio maana leo nimekuja na kitabu kabisa, Masailu Muntakhaba. Kitabu hiki hapa nimekuja nacho, Masailu Muntakhaba. Hiki kina juzuu 6 na swala la eda ni katika juzuu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo swala la eda nataka tena nirudie, lakini kwa kulijibu kwa upambanuzi tena zaidi, kwa sababu kaka yetu huyu katika kuifuatilia swala la eda, mimi nilielezea eda kilugha na kisheria, sikuelezea kwamba eda imegawanyika mafungu mangapi na mtu anakaa miezi mingapi. Hicho kitu sikukizungumza kwa upana. Nilielezea eda kwa upana kwa sababu kuna ndugu yetu alikuwa Dar es Salaam, alikuwa haielewi eda ni nini, ikabidi nimjibu, lakini nikaijibu na jamii kwamba nikasema eda ni muda ambao anakaa mwanamke kwa ajili ya ibada, au anakaa mwanamke kwa ajili ya kufezeka na mume, au anakaa mwanamke kwa ajili ya utakatifu wa mimba. Ila sijaelezea kwamba eda imegawanyika mafungu mangapi, anakaa kaaje mwanamke huyu katika hiyo eda yake. Sasa kaka yangu kwa kuwa kataka nimuelezee kwa undani, mimi nitamuelezea kwa undani, na hii ni kutokana ni likila tule elimu, uchache wa elimu. Lakini angekuwa kwamba kasoma akaelewa kwa undani zaidi, asingeweza kutoa komenti kwa kusema kwamba Maalim Shafi kaielezea eda vibaya. Asingesema hivyo, isipokuwa angesema kwamba Maalim Shafi kaelezea eda ni nini kilugha na eda ni nini kisheria. Maalim Shafi hakuielezea eda anakaa mwanamke muda gani au miezi mingapi. Sasa leo namjibu kaka yangu huyu kutokana na uchache wake wa elimu, nitamjibu eda imegawanyika mafungu mangapi, eda mwanamke anakaa miezi mingapi. Katika nusaha yangu hii mimi hapa chini limekuja swali nasema, kama aqsamu la eda, ni mangapi mafungu ya eda? Eda ina mafungu mangapi? Sheikh anasema al eda tukismani, kwamba tujue tufahamu eda yenyewe ni mafungu mawili, ndugu yangu mtazamaji. Eda tufiraqi hayatin, kuna eda ya kuachana na mwanaume kwa uhai, umeelewa? Wa ida tufiraqi wafati, na eda kuachana na mwanaume kwa kufa, ima mmoja akafa, umeelewa? Akafa mume, umeelewa? Hiyo ndio eda kuachana kwa kufa, umeelewa? Na eda kuachana kwa uhai pia ipo, umeelewa? Wote wameachana, lakini wote wapo hai, maskini ya Mungu. Sasa lazima tujue katika mgawanyiko wa eda ni mafungu mawili. Eda kuachana kwa uhai, wameachana lakini wote wawili wapo hai, mke yupo hai, mume yupo hai. Fungu la kwanza katika mafungu mawili ya eda. Tukienda katika fungu la pili tunaambiwa eda kuachana kwa kufa, mwanaume huyu kafariki huyu, mwanamke huyu yupo hai huyu. Hiyo ndio eda kuachana kwa kufa, ndugu yangu. Hayo ndio mafungu mawili ya eda. Sheikh akaenda kusema wala tajibul ula, wala ipasi ile eda ya kwanza. Wala tajibul ula, wala ipasi ile eda ya kwanza. Ni ipi? Ukinifuatilia vizuri, eda ya kwanza tumesema ni ile ambayo ya kuachana kwa uhai. Umeelewa? Wote wawili wapo hai. Sasa Sheikh anasema hiyo haipasi ila lal madkhuli, ila itapasa kwa yule mwenye kuingiliwa. Ila lal madkhuli bia, ila kwa yule mwenye kuingiliwa. Kwa hiyo kumbe hapa yule ambaye kashaingiliwa tayari na mume wake ndo akaja wakaachana, kumbe huyu ndo atakaeda. Lakini muda ambao kwamba wewe haukuingiliwa na mwanaume wako, huwezi ukakaa eda. Utakaa eda ya nini sasa?
Kwa kutumia uthibitisho wa sahihi wa hukumu hii aliyohukumu shehe hapa, ile eda kuachana kwa uhai itampasa mwanamke muda ambao kwanza hakuingiliwa na huyo mwanaume wake. Shehe akaendelea kusema falmutallaqatu walmafsuhu nikahuha, falmutallaqatu, na mwanamke mwenye kuachwa, walmafsuhu nikahuha, na yule ambaye imeharibika ndoa yake, kabla dukhul, kabla kuingiliwa, la idda alayhima, hapana eda kwa wawili. Mtu hakuingiliwa, ndoa yake imekuja imeharibika, umeelewa? Hawa wote wawili hapana eda kwa wao. Sheikh akaendelea kusema wahia na eda lilhamil, kwa mwanamke mwenye mimba. Sasa kule tulivyosema kwamba mwanamke atakaa kwa ajili ya kuangalia utakatifu wa mimba yake, anakaa sasa. Umeelewa? Sasa anakaa muda gani huyu? Umeelewa? Wahia na huyu mwanamke lilhamili, mwenye mimba, wadhul hamili ni kuizaa mimba, kitendo ambacho kakaa tendo cha kuizaa tule mimba yake, huyu tangia pale eda yake imeshaweza kuharibika. Naomba kaka yangu unisikilize vizuri ili uweze kunielewa, twende pamoja. Klipu hii nimeamua kuichukua tena ili nikueleweshe ndugu yangu, siwezi nikakutaja jina eh? Sheikh akaenda kusema almansubu liswahibi eda, kitendo cha kuizaa mimba, hiyo mimba yenyewe inanasibiana na yule mwanaume mwenye kubebewa huyo mtoto, kwamba wewe mwanamke umembebea huyo mwanaume wako huyo mtoto tumboni, kwa kitendo cha kujiangalizia wewe una mimba, ukaja kustuka kweli mimba unayo, kwa kitendo cha kukaa wewe kwa ajili ya kujiongojelezea kuja kuzaa hicho kiumbe, hiyo ndio eda ndugu yangu. Kwa hiyo ukishaizaa tu hiyo mimba, eda yako wewe itakuwa tayari imekusha katika, sawa eh? Lakini shaka ndio kusema walilhail, na mwanamke asiye na mimba. Sasa tumeambiwa yule ambaye ana mimba ni kitendo cha kuizaa mimba, akishaizaa mimba tu basi huyu eda yake imeisha. Lakini shekhe akaendelea kusema walilhail, na mwanamke ambaye hana mimba, alghurrat, tena ni muungwana, yupo huru, maskini amini, dhati aqrai, mwenye kurui, thalathata qur'a, atakaa kurui tatu huyu. Wadhati al-ashhuri, akasema shehe, wadhati al-ashhur, na mwenye miezi huyu, wadhati al-ashhur, na mwenye miezi, thalathatu ashhuri, atakaa miezi mitatu. Mwanamke huyu mwenye miezi atakaa miezi mitatu. Mwanamke mwenye kurui atakaa miezi mitatu. Sheikh akaendelea kusema walilhair khairi hurrat, na yule ambaye hana mimba, umeelewa, lakini sio muungwana, dhatil aqrai, atakaa pia kurui tatu, Qur'anin, atakaa kurui tatu huyu, lakini Qur'anin, sawa, atakaa eda ya Qur'anin kurui tatu. Wa dhatil ashhur, na huyu mwenye miezi, shahrun wa nisfu, atakaa huyu mwezi mmoja na siku 15. Huyu atakaa mwezi mmoja na siku 15. Na huyu ni yule ambaye ndugu yangu aingii hedhini, huyu siku zake zile hazioni. Kwa hiyo huyu muda ambao kwamba siku zake zile hazioni atakaa mwezi mmoja na siku 15. Hiyo ndio ilikopo fungu la eda ndugu yangu, katika eda ya kufiwa na katika eda ya kuachana na mwanaume kwa uhai. Kwa hiyo tumepata kuona kwamba kumbe mwanamke muda ambao kwamba umeachwa na mwanaume wako utakaa miezi mitatu. Kwa hiyo ndugu yangu, ile miezi mitatu ile ambayo ulikuwa hujaielewa, unakaa ile miezi mitatu mwanamke kwa ajili ya kule kuachana na mwanaume wako, muda ambao kwamba mwanaume wako alikuwa ameweza kukuingilia, utakaa miezi mitatu. Kwa hiyo hapa ndugu yangu, ningependa unifahamu, hii miezi mitatu sio kwa ajili ya kufiwa, hii miezi mitatu ni kwa kuachana na mwanaume wako. Naenda mbele. Kwa hiyo miezi mitatu nadhani hapa nitakuwa nimeweka vizuri, lakini pia akaendelea kusema shehe, ma hukumu ni ipi hukumu sasa? Ma hukumu ni ipi hukumu? Almutallaqati, mwanamke mwenye kuachwa, almutallaqatu, mwanamke mwenye kuachwa, dhati alaqrai, mwenye kurui, ambaye huyu mwenye twahara, umeelewa? Ambaye mwenye twahara ni yule ambaye anaingia hedhini ukaachwa. Idha lam tahidhu, akitoingia hedhini, baada talaqi, baada ya kuachwa, bisababu la yuraf, kwa sababu ambayo haijulikani. Hii ni hukumu nyingine. Napenda nikupe faida na kuongezea ndugu yangu, ili nikupe umakini zaidi katika haya masala ya eda. Sheikh anasema ni ipi hukumu Mwanamke kaachwa, lakini baada ya kuachwa mwanamke huyu alikuwepo anaingia hedhini katika mzunguko wake, ila kitendo baada ya kuachwa tu akawa haingii tena hedhini kwa sababu ambayo haijulikani kisheria. Sheikh akasema hukumuha, hukumu yake anaa kwa mwanamke huyo, la tantakidhu iddatuha, haitokata, haitoisha ndugu yangu eda yake, eda yake huyo haitoisha hata tahidha, mpaka ingie hedhini. Eda yake aishi mpaka ingie hedhini, atakaa kweli kweli huyo mpaka hakikishe kaingia hedhini. Sawa eh? Fatatada, atahesabu katika kitendo chake cha kukaa. Fatatada, atahesabu bithalathati aqrai, atahesabu kurui tatu au anasema au tablugha sinna albasi, au kufikia rika la kukoma, tayari kashafikia rika kubwa ile, maskini ya Mungu, umeelewa? Fatatada, atakaida bithalathati ashhuri, atakaa miezi mitatu. Kwa hiyo huyu mwanamke tunaambiwa katika utaratibu wake kukaida atakaa miezi mitatu kisheria. Wa fi kaulin qadim, na katika kauli ya zamani, kauli ya tangu huko ya wanazuoni, hususa lishafi ya Imam Shafi, kauli ya tangu, kauli ya mwanachuoni mkubwa, imamu ambaye tunamfuata sisi katika masala ya kisheria ya kidini yetu hii, katika masala ya kisheria ya elimu, katika kauli ya Imam Shafi, imamu mkubwa katika wale maimamu wanne. Shafi anasema, na tunaambiwa kauli hii au hukumu hii aliitoa Shafi akiwa yupo Iraki. Baada ya hapo alielekea Misri. Hukumu hii Shafi aliitoa akiwa Iraki. Hii hukumu ambayo tutaiona hapa, Shafi huyu imamu wetu alitoa hali ya kuwa yupo Iraki, baada ya hapo akaelekea Misri. Inaha tatarabasu, umeelewa? Shafi anasema inaha, kama mwanamke huyo tatarabasu, atajingojelea tisatu ashhur, miezi 9, atajingojelea mwanamke huyo miezi 9. Fatatada mudhi tisati ashhur, fabada mudhi tisatu ashhur, baada ya kupita miezi 9, sawa. Taatadu, atakaida bithalathati ashhuri, miezi 3. Kwa hiyo ikishapita hiyo atakaa miezi 3. Lakini Sheikh akaendelea kusema wahakadha, na kama hivyo qadha Saiduna Umar bin al-Khattab, alihukumu, alitolea fatwa hukumu kama hii ya Shafi. Umeelewa? Huyu bwana wetu sahaba wetu huyu Umar bin al-Khattab, fayajuzu, na kuna juzu taklidu, kuifuata hadha alqauli, kauli hii. Kwa hiyo kwa mfumo wa utaratibu wote kuna juzu kuifuata kauli hii, ambayo kauli hii walihukumu kupitia kauli hii Imam Shafi na huyo sahaba mkubwa kabisa katika maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh? Lakini pia tuna Sheikh anasema kufuata, kuitekeleza kauli hiyo ambayo kahukumu Shafi na kahukumu sahaba huyo Umar bin al-Khattab. Sheikh anasema liizalati dharari, hii ni kwa ajili ya kuondosha madhara. Umeelewa? Kwa ajili ya kuondosha madhara tutaweza kufuata utaratibu wa kauli hiyo. Wa amma man, na ama yule ambaye lam tahidhu, sasa yeye huyo haingii hedhini bisababi yuraf, kwa sababu ambayo inajulikana. Huyu hukumu hii ya mwanzo ni hukumu ya yule ambaye yeye alikuwa haingii hedhini, umeelewa, kwa sababu ambayo maskini Mungu haijulikani. Sasa anasema shehe, wa amma man, na yule ambaye lam tahidhu haingii hedhini bisababu, kwa sababu ambayo yuraf, inajulikana, sababu ambayo huyu sasa inajulikana, ndio maana kwa sababu hiyo haingii hedhini. Ni sababu ipi? Shehe anasema kairidhain, kama vile kunyonyesha. Mfano mwanamke labda yeye ni mnyonyeshaji, kwa sababu hiyo ikawa aingie hedhini. Hukumu yake tutakuja kuiona mbele. Sheikh akasema tena katika kauli nyingine, wa maradhi, na kwa ajili pia maradhi. Mtu ana maradhi maskini Mungu, kiasi kwamba maradhi yale yamempelekea haoni mfumo wa zile siku zake. Sheikh anasema la tantaqwi iddatuha, haitomalizika maskini ya Mungu huyo eda yake. Muda ambao kwamba tunajua haingii hedhini huyu kwa sababu hii, basi tangia hapo eda yake haitoweza kumalizika hata tahidha, mpaka aingie hedhini. Huyu kisheria, ndugu yangu, kwa hali yoyote huyu eda yake haitoweza kumalizika mpaka aone mzunguko wa yale masiku katika ada yake. Sasa shehe anatoa jawabu, anasema kwa staili hii mwanamke huyu fatatada, atakaa eda bwana, asiache kabisa kukaa eda, ni kitu kibaya, lazima atakaa eda huyo. Fatatada, atakaa eda huyo, bithalathati qur'i, atakaa kurui tatu, au tayasa au Uko mwalika au uko mwalika, shafika tayari lika kubwa lile, maskini ya Mungu. Fatatada bi thalathati ashhur, hukumu yake huyu atakaa miezi mitatu. Fatatada bi thalathati ashhur, atakaa mtu huyu miezi mitatu. Hiyo ndio hukumu ndugu yangu. Ittafaka, wameafikiana wanazuoni. Ittafaka au unaweza kusema kwa njia ya mpatano wa wana wa chuoni, sio Shafi tu, wamepatana wanazuoni kwamba atakaa mwanamke huyu mpaka aone mzunguko wa zile siku zake, atakaa miezi mitatu. Wa intwalatil muda, japo ilifika muda, hata kama muda ukarifuka kwa mkubwa zaidi atakaa. Wakati hakama Saiduna Uthman bin Affan, pia sahaba mkubwa huyu Uthman bin Affan pia akahukumu bihadha alhukum, kwa hukumu hii hii, fil murdhi, kwa yule ambaye mnyonyeshaji, fil murdhi, kwa yule ambaye mnyonyeshaji. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni fungu ndugu yangu la eda ya kuachana kwa uhai, katika yale mafungu ya eda mawili, eda ya kuachana kwa uhai na eda ya kuachana kwa kufa. Kwa hiyo blaza yangu, kaka yangu, hilo swala la kukaa miezi mitatu kwa mwanamke ni ile eda ya kuachana kwa uhai. Mwanamke akishaacha tu pale akapewa talaka na mume wake, kipimo, utaratibu, muda anaokaa usijiulize ni muda gani, ni miezi mitatu kaka yangu. Kapewa moja, kapewa mbili, mwanaume wake akaja kumwambia bwana, nimekurejea mke wangu, ile miezi mitatu tangia pale imekatika ndugu yangu. Katika utaratibu miezi mitatu, kitendo cha kupewa talaka moja au mbili, nenda kwenu kajifundishe tabia, nimekuacha mke wangu talaka moja au mbili, nenda kwenu ondoka, bado talaka haikumalizika. Ili imalizike, ampe ile ya mwisho ili ijulikane kaachika mwanamke huyu talaka bainu, talaka tatu. Lakini kitendo cha kutoa moja au mbili tayari ni talaka rejea, yupo katika hukumu ya uke. Umeelewa? Yupo katika hukumu ya uke kwamba anamaanisha huyo ni mke wako bado. Kwa kitendo cha kumpa moja au mbili pale ataenda kukaa miezi mitatu. Kwa kitendo cha wewe kumwambia na miezi mitatu hapo nifahamu ndugu yangu, ikishaisha tu hiyo miezi mitatu, huyo sio tena mke wako. Ile awe mke wako lazima umuoe kwa ndoa nyingine, na hapo tunaambiwa lazima kwanza huyo aende akaolewe, na inasemekana lazima azae mtoto, baada hapo achike ndio wewe uje umuoe ndoa mpya. Kwa hiyo hicho kitu lazima kwanza ukifahamu. Kwa hiyo taratibu atakaa miezi mitatu, ndio hiyo ambayo wewe mwanzo ulikuwa kuielewa blaza yangu, hiyo miezi mitatu ni miezi ipi? Ukaona ndio miezi mitatu hiyo ndio katika kufiwa na mume, sivyo hivyo umeelewa vibaya, na hiyo siwezi nikakusema ni kutokana na qillatul ilm, uchache wa elimu yako kakaangu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni miezi mitatu ambayo atakaa mwanamke huyo. Lakini kitendo cha kurudiwa na mume wake, eda tangia yapo ishaharibika. Kwamba hata kama mwezi mmoja hujaisha, tumeambiwa ni miezi mitatu. Mume akikwambia nimekurejea mke wangu, rudi nyumbani haraka, kimbia tena, hata usitaki ushauri kwa mama yako baba yako, nenda kwa mume wako kashakurejea. Na hukumu ya masala ya kwamba wewe lazima miezi mitatu ishe imekwisha haribika. Kwa hiyo miezi mitatu niliyotanguliza mwanzo kaka yangu ni miezi ambayo anakaa katika hii taraka rejea au taraka hii ya kuachana hali ya kuwa wote wapo hai. Nadhani kipengele hicho kaka yangu utakuwa umeelewa. Twende sasa kipengele ulichokuwa unachokitaka wewe. Kipengele ulichokuwa unakitaka wewe, anasema walqismu thani liiddatu firaqi wafati, na fungu la pili ni eda ya kuachana kwa kufa. Kaka yangu, blaza yangu, hilo ndio fungu ambalo ulikuwa unalitaka wewe au ulikuwa unaliongelea wewe, lakini kwa bahati mbaya mimi mdogo wako na mimi mwalimu wako ulinielewa vibaya. Ulinielewa vibaya kwa maana fungu hili nilikopo sikulielezea. Fungu kwamba eda imegawanyika mafungu mangapi sikuelezea. Mimi nilielezea eda ni nini kilugha, eda ni nini kisheria. Twende fungu ulilokuwa unalolitaka wewe katika utaratibu anaokaa mwanamke baada ya kufiwa na mume wake. Sheikh anasema alqismu thani liiddatu firaqi wafati. Fungu la pili ni eda la kuachana na mwanamke kwa kufa. Kafa mume. Kafa mume. Akifa mke, mume akai eda. Eda ni mahsusi bwana ala nisai, eda ni mahsusi, kitu maalum kwa wanawake, sio wanaume. Hicho pia kitu wewe ndio ulikuwa ukifahamu kaka yangu, mwanaume akai eda. Anasema fungu la pili ni eda la kufiwa kwa kufa mume. Sheikh anasema fatajibu iddatu wafati walau ala khairi madkhuli. Sheikh anasema itapasa bwana hii eda hii ya kufiwa na mume, japokuwa mwanamke ambaye hakuingiliwa. Kule tulisema mwanamke ambaye hakuingiliwa akai eda. Sasa hapa taka eda. Mwanamke kaachwa na mume wake, umeelewa? Hakuingiliwa.
Anakaa eda nini sasa huyu? Huyu atoka eda huyu. Umeelewa? Mtu kaoa leo asubuhi kamwacha mke wake. Nimekuacha wewe. Usiku ule akukesha naye huyo, hakumuingilia na maanisha. Kwa hiyo kesho yake kitendo cha kumwambia kwamba nimekuacha, shika talaka, huyu atoka eda kwa sampuli yote, kwa sababu huyu hakuingiliwa. Lakini sasa mwanaume muda ambao kwamba kafariki, alikuwa na mume na mke wake, hata kama hakumuingilia, tunaambiwa huyu atakaa eda ya kufiwa na huyu mwanaume wake, hata kama hakuingiliwa. Kitendo cha kufiwa tuna mwanaume wake atakaa eda japokuwa hakuingiliwa. Sheikh anasema wala khairil madkhuli, japokuwa mwanamke ambaye hakuingiliwa. Basi tangia hapo tukishika hii, walau mwanamke ambaye hakuingiliwa basi atakaa eda. Sheikh akaendelea kusema wa hiya lilhamil, na hiyo eda kwa yule mwenye mimba, wa dhulhamil ni kuizaa mimba. Huyu mwanamke muda ambao kwamba mume wake kafa, maskini ya Mungu, yeye ana mimba tumboni. Kwa kitendo cha kuizaa tu ile mimba, eda yake imeisha huyo. Usitafute sababu kwamba anakaa muda gani. Kitendo cha kuzaa mimba, eda imekamilika hapo. Sawa? Lakini eda yenyewe ujanja ujanja wana mbaya wanawake nyinyi, ujanja mjanja sio mzuri. Hiyo eda yenyewe hiyo umesema, au hiyo mimba yenyewe almansubu lilmaiti, yenye kunasibiana na yule aliyefariki. Uhakikishe ndugu yangu, huyo ambaye kafariki, kile kitu ambacho kipo tumboni kwako uhakikishe ndio chake, isije kawa unampakazia sasa, umeelewa? Itakuwa umeelewa vibaya. Lazima tujue, tufahamu, mfahamu na nyinyi bwana, umeelewa? Ile mimba iwe ya yule yule ambaye kafariki. Kwa hiyo hapo kipengele hicho ningependa pia nikielezee kwa undani ili muweze kukifahamu, kaka yangu pia uweze kukifahamu, usio unatengeneza tengeneza hoja ambazo hazina msingi. Nisingependa nikusikie kakaangu unatengeneza hoja ambazo hazina msingi. Kwa hiyo hapo uwe unanielewa lakini vizuri, uwe unanielewa lakini vizuri. Muda ambao kwamba kaachwa huyu mwanamke hakuingiliwa, hatoka eda. Muda ambao kwamba alikuwa na mwanaume wake na wanaishi vizuri tu, lakini baada mwanaume wake huyu kufariki, huyu mwanamke kumbe alikuwa na ujauzito, kwa kitendo cha kuzaa ule ujauzito eda yake imekwisha kamilika. Katokea mwanaume anataka kumposa, ampose na aweze kumuoa, ndoa inaswi kisheria. Sheikh akaendelea kusema wa arba'atu ashhuri. Kaka yangu sikiliza kipengele. Kaka yangu, blaza yangu, sikiliza kipengele ambacho ndio huenda ukawa unajua au huenda katika ufahamu wako ukawa unahisi mimi nilikopo sikifahamu au sikijui au nimekiacha. Hapana, sikukirekodi kwa sababu sikufika katika kuelezea eda imegawanyika mafungu mangapi. Nilikuwa naelezea eda ni nini katika lugha na kisheria. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kutokana na kila tule elimu, uchache wa elimu yako, ukahisi kwamba mimi nimeweza kukosea, mimi nimeweza kupotea, lakini sivyo hivyo. Lakini ndivyo hivyo katika kukuelewesha kaka yangu. Wa arba'atu ashhur, sikiliza hii clip kaka yangu. Wa arba'atu ashhur, na atakaa mwanamke miezi minne, na atakaa mwanamke miezi minne, wa asharata ayyam, na siku 10. Atakaa mwanamke miezi minne na siku 10. Lilhairi, yule ambaye ni mtupu. Lilhairi, yule ambaye ni mtupu. Alhurrati, ambaye yupo huru. Kaka yangu, blaza yangu, atakaa mwanamke eda miezi minne na siku 10. Lilhairi, mtupu, ambaye hana mimba huyu. Huyu hana mimba, kaachwa na mwanaume huyu. Umeelewa? Kaachwa na mwanaume, kaondokewa na mwanaume huyu, alikuwa hana mimba. Huyu atakaye kufiwa na huyu mwanaume wake, anakaa miezi minne na siku 10. Nadhani kaka yangu hapo utakuwa umenielewa vizuri, na hapo utakuwa ushatofautisha ile miezi mitatu ni ipi na hii miezi minne na siku 10 ni ipi. Kumbe hii miezi minne na siku 10 na kwa mwanamke ambaye kaachwa na mwanaume wake, hali ya kuwa huyo mwanaume wake kashamwacha na hali ya kuwa yeye mwanamke yupo huru, hana mimba. Kwa hiyo atakaa miezi minne na siku 10 kutokana na utaratibu ambao umewekwa kisheria baada ya kufiwa na mwanaume wake. Sheikh akaendelea kusema wanisfuha, na atakaa nusu ya hiyo miezi minne na siku 10. Wanisfuha, na atakaa nusu ya miezi minne na siku 10. Kwa maana Sheikh anasema wanisfuha, na atakaa miezi miwili na siku 5. Nusu ya miezi minne na siku 10, ndugu yangu, ni miezi miwili na siku 5. Ni miezi miwili na siku 5. Lilhairi, kwa mwenye mimba, khairul hura, ambaye sio muungwana. Yule ambaye ana mimba sio muungwana, atakaa miezi miwili na siku 5. Atakaa miezi 2 na siku 5, eda yake itakuwa imekwisha malizika. Kwa hiyo jamani watazamaji, niliamua leo kuja tena hewani, niliamua leo tena kuja tena online katika kumjibu kaka yangu swali lake, au katika kumjibu kaka yangu klipu inayomhusu yeye katika kuhusiana na masuala ya kieda, hususan katika mgawanyiko wa eda na utaratibu anaokaa mwanamke katika eda. Alielewa vibaya kaka yangu, na hii inaongea kusema ni kutokana na qillatul ilm, uchache wa elimu. Kwa hiyo hiyo ndio eda kilugha na eda kisheria na mpakanyiko au naweza kusema utofautianaji katika masala ya kieda. Kwa hiyo kaka yangu, nadhani utakuwa umenielewa vibaya. Ile miezi 4 na siku 10 ni ipi na ile miezi 3 ni ipi ambayo anaruhusiwa akae mwanamke kisheria? Kwa hiyo sina mengi ya kusema, sina mengi ya kuongezea, yangu yalikuwa ni hayo katika kumwelewesha, kumwelimisha kaka yangu ili aweze kunielewa, na natumai ameshaweza kunielewa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuonane siku nyingine tena inshallah.